Baada audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Aizina almushahidina alkirami assidi wassada fi kulli makani fi jamii anhai alalam wa khasatan fi baladna hadhihi sharifa baladu Tanzania alhabiba. Kwanza kabisa nitumie fursa hii adhimu na maridhawa kwa kuamkia maamkizi mema ya Kiislamu, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Kama ambavyo ilivyokuwa kawaida yetu na ada yetu kukutana katika vipindi mbalimbali vinavyorushwa kupitia chaneli yako hii adhim, chaneli ya The Islamic Voice, chaneli ya sauti ya Waislamu. Leo katika mwendelezo wa makala zetu na vipindi vyetu vya aina mbalimbali, nimeonelea kwamba kulingana na matukio ambayo yanayoendelea juu ya masala ya mmong'onyoko wa maadili na hasa katika kizazi chetu cha Kiislamu, mambo haya ya mmong'onyoko wa maadili au matatizo ya mmong'onyoko wa maadili yameendelea na yanazidi kuendelea kuutafuna umma wa Kiislamu, na moja kwa moja ni kwamba kiuhalisia, laisa lana almafarru, tumekuwa hatuna pa kukimbilia wala hakuna yule ambaye anayeweza kuthubutu mpaka sasa kutengeneza njia iliyokuwa bora, njia maridhawa ya kuweza kuokoa kizazi chetu cha Kiislamu kutoka katika mmong'onyoko huu wa maadili. Hivyo basi imetuwia kwamba tutumie muda huu na fursa hii adhimu ya maridhawa kuja kuonyesha baadhi ya matukio ambayo yanaashiria kwamba jamii ya Kiislamu ni moja kati ya jamii ambazo zinatafunwa sana na matatizo haya ya mmong'onyoko wa maadili. Sheikh Omar tunaye hapa studio ambaye ni sehemu ya maustadhi lakini pia wanafikra katika jamii yetu ya Kiislamu, wanafikra chipukizi kupitia chaneli yetu hii ya The Islamic Voice, chaneli yetu ya sauti ya Waislamu. Una nini cha kuelezea kuhusu masuala ya mmong'onyoko wa maadili?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika katika kituo hiki, na umeniuliza swali zuri sana. Ukija kuangalia miongoni mwa sababu za mmomonyoko wa maadili hasa katika jamii yetu ya sasa, jamii yetu ya sasa imekuwa na tabia ambazo si nzuri katika jamii wanaoishi zinazowazunguka, hasa katika kizazi chetu hichi cha sasa.
Naam.
Ukiangalia leo pamekuwa na vijana wa mtaani wengi, na hii inasababishwa na malezi, kukosa malezi yaliyokuwa mazuri hata kwa wazazi wao nyumbani. Unaweza ukaona leo ukiangalia takwimu ya watu wanaoongoza kufanya ukatili wa kijinsia, wengi ni vijana wa Kiislamu. Na ukija kuangalia hasa katika eneo letu hili la Ujiji, ukiangalia kizazi kikubwa sana ni kizazi cha Waislamu. Maana yake pakiwa kuna ukatili mkubwa wa kijinsia unafanyika katika maeneo haya, basi waathirika wakubwa wa jambo hili lazima watakuwa ni Waislamu. Na hii yote inatokana na kukosekana kwa ile hofu ya Mungu ndani ya majumba zetu. Tunaweza tukasema pengine huenda ikawa ni wazazi wenyewe kutokuwa na usimamizi mzuri juu ya watoto wao.
Naam.
Pakiwa kuna usimamizi mzuri ndani ya familia, wewe kama baba ukisimama vizuri, wewe kama mama ukisimama vizuri ndani ya familia yako, ukatengeneza maadili, mkubwa akamheshimu mdogo, mdogo akamheshimu mkubwa, wakapeana nafasi zao kwa namna walivyo, hatutopata mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo naweza kusema tatizo la mmomonyoko wa maadili linaanzia nyumbani.
Taib, kama ambavyo mnavyoendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi na makala yetu hii, huyu ni mmoja kati ya wanafikra chipukizi anaitwa Sheikh Omar. Anajaribu kuelezea kwamba miongoni mwa sababu zinazopelekea mmong'onyoko wa maadili kwa vijana wetu ni malezi, kupatikana malezi mabaya katika nyumba za kifamilia, lakini pia wazazi kushindwa kusimamia. Na mimi hapo niongezee kwamba kwa nini malezi yamekuwa ni mabaya?
Sehemu ya kwanza kabisa ni kwamba kizazi chetu kimekwisha ingiliwa na vairasi ya kupokea zile afkarul wafida, fikra ambazo ni ngeni zinazotoka, ambazo hazitokani na misingi ya kiimani, hazitokani na misingi ya kidini. Kwa hiyo mzazi wa kiume anapokwenda kuoa na mzazi wa kike anapokwenda kuolewa, sehemu ya kwanza wanakuwa wanafata vigezo vya yale ambayo yanayoonekana kwa macho ya kawaida, kwa upeo wa macho ya kawaida, mfano mali, mfano maumbile, mfano nasabu ya mtu, mfano umashuhuri wa mtu. Lakini kigezo cha dini ambacho alichokizungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tunapooa basi tumuoe mwanamke kwa kuchagua kigezo cha dini, kile kimekuwa hakifatwi. Sasa matokeo yake ni kwamba imani katika nafsi zetu imekuwa hakuna. Sasa imani inapokosekana, dini inapokosekana, maana yake ni kwamba ile husnu tarbia inakuwa haipo, badala yake watu wanaangukia katika sui tarbia, katika malezi yaliyokuwa mabaya. Sasa malezi yakiwa mabaya, maana yake ni kwamba ni matokeo ya kutokuwa na usimamizi uliokuwa bora kutoka kwa wazazi wawili. Tumefahamiana vizuri, na hasa mzazi wa kike ambaye anayecheza pati kubwa. Leo hii shuleni kwetu, katika shule za Kiislamu tumepigana kwa muda mrefu, Sheikh Omar, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaishi katika shule kwa kufata tamaduni, mila na desturi za misingi ya Kiislamu ikiwemo kustiri sura zao. Lakini hapa juzi kati tumeona kwamba kuna watoto wa Kiislamu, na sio hao tu, kwamba kuna watoto wengi wa Kiislamu ambao wanasoma katika shule hizi za sekula ambazo wanaonekana wakicheza mziki, kwa maana wameharibika, na natija hii ni kwamba jamii sasa inaonekana kuwaathiri watoto hawa. Unafikiri nini hatua za kufanya ili tuweze kukinusuru kizazi chetu hichi katika shule wanazosoma wasiweze kuathirika na mmong'onyoko wa maadili ambao umechukua nafasi kubwa katika jamii hiyo? Naam.
Kwanza kabisa nadhani hatua ya kuchukuliwa ya kwanza kabisa, kwanza mi naamini ikiwa nyumbani patakuwa na malezi mazuri, tukawatengenezea watoto hofu ya kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume, wakiwa na ile hofu tu ya kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume, kwanza wao wenyewe watakuwa na ile hofu kwamba hili jambo ninalolifanya ikiwa litasambaa katika jamii, mimi nitachukuliwa katika mazingira gani? Lakini pia haya mambo yanafanyika katika shule za sekula, pengine chachu kubwa huenda ikawa ni waalimu inapelekea wao wafanye hivyo.
Naam.
Na hawa waalimu tukiangalia, huenda wakawa ni waalimu ambao hata wao maadili ya kidini hawana. Kwa kama maadili ya kidini hawana, wanaweza wakafanya vile vitu ambavyo wao nafsi zao zinaridhika na si kuangalia mwingine katika jamii atachukuliwa vipi. Kwa ikiwa waalimu watakuwa na ile hamasa kwa watoto ya kuwafanya wawe na tabia njema, kwa sababu tunaamini shule ni sehemu ya kumtengeneza mtoto kuanzia akiwa mdogo kwenda kutimiza ndoto zake za baadaye, lakini pia kufikia malengo yake. Ikiwa shuleni tutakuwa tunawapelekea watoto hawa, tunawawekea mfano kama walivyosema, wanawekewa miziki, wanacheza pengine kwa kutokuwa na stara. Hii yote ni sababu ya
Nimeona klipu moja watoto wa shule lakini wamevaa hijabu, vazi la Kiislamu, vazi ambalo mpaka linakuja kuvaliwa na wanafunzi shuleni. Maana yake wazazi walitengenezewa ushawishi na wakaelimishwa umuhimu wa watoto wao kuvaa hijabu, na hatimaye serikali kupitia Wizara ya Elimu na yenyewe ikawa imepitisha. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha ni kwamba kwa sifa ya pekee umma wa Kiislamu ndio ambao unaathirika zaidi na huu mmong'onyoko wa maadili kwa wanafunzi ambao ni wanafunzi wa Kiislamu ndani ya shule za sekula. Tumefahamiana vizuri. Sasa ukija ukatazama kwa makini utagundua kwamba hiki kinachofanywa na hawa watoto kama utavyoona katika kamera, kinachofanywa na hawa watoto ni matokeo ya usimamizi mbovu huko nyumbani. So solution yake, mimi nilikuwa pia nina maoni kwa sababu Tumekuwa na taasisi nyingi sana za kidini, taasisi kubwa, taasisi ambazo zimekuwa zikifanya mambo mengi sana, lakini wakati huo huo tunahitaji kutengeneza watu wazuri, watu wema, tuwe na rasilimali ya watu ambao tutakaojivunia baadaye kama jamii ya Kiislamu kwa sifa ya pekee, lakini pia kama jamii ya Kitanzania kwa sifa ya ujumla. Tumefahamiana vizuri, kwa sababu tunahitaji madaktari kutoka katika hii rasilimali watu, tunahitaji mainjinia kutoka katika hii rasilimali watu, Tunahitaji marubani kutoka katika hii rasilimali watu, tunahitaji ma social workers, watu wa jamii, watu wa ustawi wa jamii kutoka katika hii rasilimali watu, lakini tunahitaji kuwa na jeshi kutoka katika hii rasilimali watu, tunahitaji kuwa na mapolisi kutoka katika hii rasilimali watu, tunahitaji kuwa na viongozi, tunahitaji kuwa na waalimu kutoka katika hii rasilimali watu.
Ndio.
Lakini leo unaweza ukaangalia kwamba Waislamu kwa sifa ya pekee tumeshindwa kutengeneza misingi iliyokuwa bora kuhakikisha kwamba tunaokoa hiki kizazi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Laiti kama tungelikuwa na shule zetu zenye mustawa wa chini ambazo shule hizi zitafunguliwa kwa ajili ya watoto wetu wasome na sio kwa ajili ya biashara. Unajua shule nyingi leo zinakuwa zinafunguliwa kwa ajili ya soko la biashara na sio kwa ajili ya kuja kumwokoa mtoto wa kimaskini ambaye sasa ameathirika kutokana na utabaka uliopo. Ndio hawa ambao leo wanakwenda katika shule za nini? Katika shule za sekula. Tumefahamiana vizuri. Sasa namna gani kwa upande wako tunaweza kukiokoa hiki kizazi hiki ili kije kuleta matunda na matokeo chanya baadaye katika jamii ya Kiislamu na jamii ya Kitanzania kwa ujumla? Ni